Na mtazamaji wa Spotika Online TV, muda mchache uliopita kule visiwani Zanzibar, klabu ya soka ya Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara na wawakilishi wa Tanzania bara katika mashindano hayo wameondoshwa mashindanoni dhidi ya APR kutokea kule nchini Rwanda mara baada ya kukubali kipigo cha mabao 3-1 katika mchezo huu ambao ulikuwa ni mchezo wa robo fainali ya pili ya Kombe la Mapinduzi. Nikukumbushe tu ya kwamba hiyo ilikuwa ni robo fainali ya pili ambayo ilianza majira ya saa 2 na dakika 15 usiku. Sasa nitakupitisha katika kile ambacho amekizungumza kocha mkuu wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans mara tu baada ya mchezo huo, akiweka wazi tatizo lilikuwa wapi na nini ambacho kimepelekea matokeo hayo. Lakini kabla sijakupitisha katika kile ambacho amekizungumza kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi, ni kukumbusha tu ya kwamba Young Africans katika mashindano hayo ilikuwa imepangwa kwenye kundi C la mashindano ambapo walimaliza hatua ya makundi wakiwa ni vinara wa msimamo huo wa kundi C mara baada ya kukusanya point 7 katika michezo yao mitatu waliocheza, huku wakifanikiwa kuandikisha ushindi mkubwa kabisa wa mabao 5-0 dhidi ya kikosi cha Jamhuri kabla ya kuibamiza Jamus kutokea Sudani ya Kusini kule bao 1-0 na mchezo wa mwisho ukiisha kwa suluhu ya bila kufungana. Sasa hatua ya robo fainali, Young Africans walipangwa kuvaana na kikosi cha APR ambao wenyewe walimaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi B, kundi ambalo pia alikuwepo kikosi cha klabu ya soka Simba SC, ambapo Simba SC na yenyewe ilifanikiwa kuongoza msimamo wa kundi lake kwa point 7 wakifuatiwa na APR ambao wenyewe walikusanya points 6 katika mashindano hayo. Sasa nikupitisha katika kile ambacho amekizungumza Miguel Gamondi mara baada ya mchezo huo. Nikinukuu kile ambacho amekisema kwenye mkutano wa waandishi wa habari mara baada ya mchezo, Gamondi alisema kwanza kabisa kwake wala hana shida na matokeo ambayo wameyapata, kwa sababu katika mashindano hayo kwao jambo la muhimu halikuwa matokeo, lakini ni kuona namna gani anawapa wachezaji wake wengi ambao walikuwa hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara ili wapate nafasi ama dakika nyingi zaidi za kucheza, jambo ambalo amefanikiwa kwa sababu walikuwa na kikosi cha wachezaji kama 16 hivi wa kikosi cha vijana. Lakini pia anasema michuano hiyo kwao ilikuwa kwa lengo la kufanyia tathmini ya kikosi chao kwa ajili ya kuwekeza nguvu zaidi katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa sababu yeye amesema kipaumbele cha Young Africans kikubwa kabisa ni katika mashindano hayo mawili makubwa, kwa maana ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo pia ameongeza kwa kusema kwamba kikosi chake katika kipindi cha kwanza walikuwa na uwezo wa kufunga mabao mawili hata matatu, lakini wakashindwa kutumia nafasi na wapinzani wao wakatumia nafasi katika mabao ambayo wameyafunga. Lakini pia akaweka wazi kikosi chake kilikosa muunganiko, kilikuwa disorganized kwenye kipindi cha pili, walipoteza mipira mingi bila sababu ya msingi na hawakuwa na ubora kulinganisha na wapinzani wao. Hayo ni baadhi ya yale ambayo ameyazungumza kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi katika mkutano wake na waandishi wa habari mara baada ya mchezo. Vipi mwananchi, matokeo hayo umeyapokeaje? Unaweza kutuandikia kupitia comments hapo chini. Kama bado hujawa sehemu ya familia yetu, unapitwa na vingi, lakini hauna sababu ya kuendelea kupitwa. Unayo nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ya mkutano wa notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.